Selebuka na la tano nao wanaweza.
Katika kila shule kuna walimu, ila kunakuwa na mwalimu ambaye yeye anaacha alama. Sio tu kwa yale anayofundisha, ila kwa jinsi alivyo na anavyoishi na wanafunzi. Leo nakukutanisha na Mwalimu Yusuf Hamisi. Ana mguu mmoja, lakini amebeba maelfu ya ndoto za watoto wa Kasulu. Mbobezi darasani, nyota wa kucheza mziki, shujaa mioyoni mwa wanafunzi wake. Anatembea kwa nguvu, si kwa miguu miwili, bali kwa mguu mmoja na moyo wenye nguvu kuliko wenye miguu miwili. Baada ya uvimbe uliomsumbua kwa muda mrefu na madaktari kushauri akatwe mguu, akakubali. Wengi kitendo hicho kingewarudisha nyuma na kukata tamaa, ila sio kwa Yusufu.
Mimi naitwa Yusufu Hamisi Ibrahim. Yeah.
Kwa mtu ambaye anakuona siku hii ya leo, labda historia yako fupi, umezaliwa wapi, umekulia wapi na elimu yako?
Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, nimezaliwa Mtwara, kijiji kimoja kinaitwa Diimba, lakini pia baada ya hapo nikaja nikasomea Dar es Salaam ambako mamangu alipata kuolewa. Kwa hiyo elimu yangu kuanzia msingi, sekondari mpaka chuo nimesomea Dar es Salaam. Yeah. Baada ya hapo nikawa najitolea mashuleni sababu nilimaliza kozi ya ualimu. Nilivyomaliza ualimu nikawa najitolea mashuleni. Mnamo mwaka 2019 ndo nikaanza kupata changamoto ya kuugua goti. Yeah, kwa hiyo ilikuja uvimbe nikawa naugua. Nimeenda nalo hilo goti limeniendesha likaniweka chini kwa miaka 3 nafikiri. Ilikuwa ni uvimbe mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya hapo nikafanyiwa operation 3 katika hospitali ya Muhimbili, lakini haikusaidia. Ikajirudia tena 2022 nikafanyiwa operation tena katika hospitali ya Mbeya. Hapo ndipo nilipokata mguu wangu na kuingia katika hali ya ulemavu.
Kwa hiyo ulizaliwa mzima kabisa?
Mimi nilizaliwa mzima, nimekata mguu mwaka 2022 mwezi wa 2021 nikata mguu mwezi wa 6 tarehe 3.
Na labda ulikuwa ni, unasema uvimbe, ulikuwa ni uvimbe wa aina gani ambao umekutokea?
Nafikiri uvimbe ni uvimbe ambao hata mimi mwenyewe sikujua ulitokana na nini, lakini baadhi ya madokta walisema kwamba inatokana na labda nilijigonga sehemu, lakini pia ulivyokuwa umetokeza hata ulivyoniweka chini sikuwa nafahamu kwamba ni uvimbe wa namna gani, lakini alianza maumivu kwenye goti, yalianza kidogo kidogo 2017, 18 yalianza kidogo kidogo, lakini ilipofika 2019 basi akaniweka chini. Mwenyezi Mungu akawa amenionyesha hiyo njia kwamba nitakuwa katika hali fulani, basi nikaelekea 2021 kukata mguu.
Yusufu alirudi kufundisha akiwa na shauku zaidi, akaigeuza changamoto kuwa fursa, mapungufu kuwa msukumo wa kufanya zaidi. Wanafunzi wake hawajifunzi tu hesabu, sayansi, wanajifunza ujasiri, furaha na uwezo wa kutokata tamaa. Mpaka video yake iliyopostiwa na Mbaruk Khan wa Clouds kutazamwa magogoni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kumpa zawadi ya bajaji. Ulijisikiaje pale ambapo uliambiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameona video yako?
Na ni jambo ambalo ni la furaha, unajua. Yaani Mheshimiwa Rais kwanza unafikiria kwamba walimu tuko wangapi Tanzania, lakini mpaka anafikia kutazama walimu kazi wanazozifanya, ujue Mheshimiwa Rais hapo amethamini kazi ambazo wanafanya walimu. Kwa hiyo nilijisikia furaha sana. Ile siku nilijisikia furaha, yani ilikuwa furaha ya hali ya juu, kwa sababu nilikuwa siamini kwamba Mheshimiwa Rais anaweza akapongeza katika kazi ambayo anafanya. Sio kwamba hawezi kupongeza, lakini ana kazi nyingi sana za kufanya katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mpaka anaona kuna mwalimu fulani anafanya hivi, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeah.
Na amekupatia zawadi ya bajaji.
Bajaji amenipatia. Kwa kweli naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Amenipatia bajaji mpya yenye ni bajaji ambayo ina thamani kidogo, bajaji mpya, lakini sio bajaji tu, hata mguu bandia pia amenipatia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naendelea kumwombea dua Mheshimiwa Rais na namshukuru kwa vitu ambavyo labda ameweza kunifungulia nuru katika maisha yangu ya ualimu. Ni vitu ambavyo mimi sikutegemea kwamba naweza nikavipata. Yeah.
Na bajaji sasa mipango yako ni ipi kwenye bajaji? Unaingiza barabarani ifanye biashara au utaitumia kwenye kama usafiri?
Bajaji Mheshimiwa Rais amenipatia kwa ajili ya kuendeleza huduma ambayo naifanya kwa jamii, ikiwemo kusaidia watoto wenye mahitaji maalum na pia kutoa huduma ya hamasa. Unajua ile bajaji kwa gharama yake tu unaweza ukasema kwamba labda kwamba naweza nikasema kwamba naitumia kama usafiri. Sasa hiyo ya kuingiza kwenye barabara ikafanya kazi sijafahamu, lakini mimi naona kama nimepewa kama usafiri kwa sababu ile hiyo inagharimu shilingi ngapi? Kama milioni 10 na hivi, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni usafiri ambao amenipatia kwa ajili ya kufanya movement zangu kuwafikia watoto kiurahisi. Lakini pia hata mguu nao, yani mguu wenyewe unasimama hapo, nipo Muhimbili bado tunaendelea, wameshafanya malipo tayari. Wamelipia kama milioni, sio kama, ni milioni 45 ya mguu amenunulia Mheshimiwa Rais na risiti zake ninazo. Kwa hiyo mguu milioni 45, bajaji milioni 10 na huko, umeona. Lakini pia bado ametimiza ndoto yangu. Sasa hivi nilikuwa sina hata ndoto ya kupanda ndege. Sasa hivi natumia usafiri wa ndege napanda kulingana na ni upendo wa Mheshimiwa Rais ambao ameufanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo napanda ndege, nakatiwa tiketi ya ndege, naenda hospitali, narudi, natokea Kigoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika maisha kwa kweli hata kwa mtu wa kawaida ukifikiria kwamba vitu hivyo vyote vijitokeze ndani ya wakati mmoja, ni kitu ambacho unaweza ukashangaa kwamba hivi hiki ni kimefanyika hivi. Na badi na good enough sasa unafika, lakini unaenda kulala hoteli ya nyota 5. Umeona? Yaani unafikia sehemu unajua unaenda kulala guest, kumbe unaenda kulala hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli amefungua katika maisha yangu, amefungua kiasi kikubwa sana nuru. Kwa sababu kukaa katika hoteli ya nyota 5 unafikia sehemu na usema sasa hivi mimi ndo nafikia hapa kweli. Ukiangalia maisha yako ni mwalimu, lakini hii yote ni kutuheshimisha sisi walimu na kuonekana kwamba tuna thamani ndani ya taifa letu la Tanzania.